Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Ni kwamba hawa jamaa bwana sasa hivi wameshaanza kuelezea ikiwa wanaelekea siku ya kumintroduce msanii wao mpya kabisa pale WCB. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba mtu mzima Platnumz ameshajiandaa, Platinum Diamond ameshajiandaa rasmi kwa ajili ya kumintroduce msanii wake mpya ambaye anatarajiwa kutangazwa siku chache tu zilizopita, na sasa hivi ameshaanza kufanya mpaka countdown kuhusiana na msanii huyo anayekuja. Lakini huku mtandaoni bwana, wadau wameshasanuka kwamba ni msanii gani ambaye anataka kutangazwa pale WCB. Kwa hiyo wenyewe wameshaanza kumzungumzia pale. Kuna mtu kama vile Queen Darleen. Kama ulikuwa hujui labda utakuwa umejisahau kwamba Queen Darleen, unaweza kudhania kwamba ametoa yupo WCB. Hapana, Queen Darleen yupo WCB, japokuwa sasa hivi hajabase sana kwenye kuachia nyimbo, lakini yeye amebase katika vitu vingine, na ndio maana hata ukiangalia behind the scene nyingi sana ni kwamba Queen Darleen lazima awepo. Kwa hiyo Queen Darleen bado ni member wa WCB na yuko very active mpaka sasa hivi. So Diamond amemzungumzia msanii huyo mpya, amezungumza kwamba ni mtu ambaye ana talent na pia vile vile wamejipanga kwa kiasi gani kwa ajili ya kumpromote. Mbosso pia naye pia amezungumza ya kwake kuhusiana na msanii huyo mpya ambaye anakuja hivi karibuni, bila kumsahau Lava Lava naye pia ametoa sifa kwa huyo msanii mpya. Queen Darleen naye pia amejitokeza, Said Fella ambaye ni meneja pale WCB, bila kumsahau RJ the DJ ambaye ni vice president wa Wasafi. Wote hao wamefanya interview kumzungumzia msanii huyo, bila kumsahau bibie Zuchu Zuhura, bebe wa Diamond Platnumz ameeleza tu kwamba Watanzania wakae mkao wa kura, wakae mkao wa kula kwa ajili ya vitu ambavyo vinakuja kutoka kwa msanii huyu, na wanaimani naye, wameshamwangalia kuhusiana na issue ya potential, kujituma, utunzi, kuimba, kucheza na pia vile vile bila kusahau uwezo wa msanii huyu kwenye swala zima la kubadilika na muda, bila kusahau nidhamu. Kwa hiyo tarehe 16 mwezi huu hapo wa 11, tarehe 16 mwezi wa 11 bwana, ndio msanii huyu atatambulishwa rasmi pale WCB. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na hata wenyewe pia ukipita katika page zao hawa tayari wameshaanza kuposti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa Zuchu ameposti, amesema kwamba you know WCB never goes wrong, new alert soon, semeni su nimtaje kabla ya muda. Unaona bwana. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameposti, Kuna mtu mwingine hapa ambaye ni Diamond Platnumz mwenyewe, na yeye pia amekuja ameposti kuhusiana na hii issue, ambapo Diamond yeye bwana kuna maneno ambayo na yeye pia ameyazungumza kuhusiana na msanii huyo, kuhusiana na hiyo video ambayo ameiposti na ujio wa msanii huyo katika lebo yao hiyo ya WCB. Yeye mwenyewe amesema bwana, kama kawaida ya chama la wana, Alhamisi hii tunamleta komando mwingine kutuwakilisha mtaani, location the Superdome Masaki, WCB for life. So Diamond ameandika hivyo. Ngoja tumcheki Mbosso. Mbosso naye bwana amekuja ameposti hiyo video na pia ameandika the same thing ambavyo Zuchu ameandika, lakini pia vile vile mtu mwingine ambaye ameandika kuhusiana na hii issue ya ujio wa msanii huyu mpya, tumepita kwa Lava Lava na yeye pia ameposti the same thing, amesema kwamba bwana, yo guys, tukutane tomorrow. Umeona bwana, kwa hiyo kesho bwana tarehe 16 ndio wanakuja kumtambulisha huyo msanii mpya. Lakini ukiachana na Lava Lava bwana, ni kwamba Queen Darleen, bwana Queen Darleen na yeye pia ni moja kati ya memba wa karibu kabisa pale WCB. Yeye bwana hajaposti chochote, kuna posti moja tu actually katika page yake, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini sasa huku Mange Kimambi bwana alishawekaga wazi, alishatoboa hii siri akasema kwamba msanii ambaye anakuja kusainiwa pale WCB bwana, wameshaanza kumjua na picha zake zimeshaanza kusambaa sana huko mitandaoni. Kwa nadhani anawezekana akawa ndo huyu au sio huyu, lakini siku ya kesho ndo kila kitu kitakuwa bayana. Maana bwana, hii imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo huyu jamani msanii wa Singeli ndo watu wamesema hivyo kwamba msanii ambaye anasainiwa pale tumeshamzoea huku mtaani akiwa anaimba mahadhi ya Singeli. Unaona bwana? Kwa hiyo Mange bwana ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kumexpose huyo msanii ambaye anatakiwa kusainiwa sasa hivi huko WCB, na akaeleza kwamba bwana huyu ndo msanii mpya. Kama watu walikuwa hawajui kwamba msanii gani anakuja kusainiwa pale WCB, basi ndo huyo. Yeah, so msanii huyo labda kama ulikuwa umfahamu kwamba ni nani, ni msanii anaitwa D Voice. Huyu msanii anaitwa D Voice Genie. Hilo ndo jina la huyu msanii, na mpaka sasa hivi ndo huyo mtu ambaye sasa hivi watu wengi sana wanahisi kwamba ndio msanii pekee ambaye anakuja kusainiwa pale WCB. Kwa hiyo watu wengi sana wametulia, lakini hii alianza kuivujisha Mange, lakini ukiachana na Mange Kimambi pia vile vile ni issue ambayo watu walishaweka wazi Ukiachana na kwamba Mange Kimambi ndo alisema kwamba ndo huyu, kuna video pia zimemuonyesha huyu kijana akiwa yuko studio na wakina Lavalava na Diamond Platnumz wakiwa wanatoa nyimbo, wana record. Bwana, lakini huyu kijana naye pia ukipita katika page yake unakuta page yake bwana, mara ya mwisho kabisa kuposti bwana ilikuwa ni mnamo Januari 31 mwaka huu hapa. Kwa huyu bwana inasemekana kwamba alisainiwa Februari. Kama unakumbuka kuna kipindi ambapo Diamond aliweka pale saini yake akaandika kwamba mnamo Februari bwana, kuna msiki, kuna kijana ameshaamua kumbadilishia maisha yake, na ndio tokea hapo huyu kijana hakuposti tena mpaka leo. Kwa which means kwamba watu wamehisi kwamba huyu kijana bwana anasainiwa pale WCB, lakini huyu kijana pia vile vile ana ukaribu mkubwa sana na Khadija Kopa na wasanii wengine kibao. So kuna hiyo possibility kubwa sana akawa ndo yeye, lakini siku ya kesho ndo wata reveal, yani kila kitu kitakuwa wazi siku ya kesho, na tutajua kwamba ni nani yeye kweli au sio yeye ambaye anasainiwa katika lebo ya WCB. So hicho ndo kitu ambacho kime happen, na mpaka sasa hivi hapa bwana, watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wakisubiri kuona which is which. Lakini pia vile vile hapa kuna page tofauti tofauti hapa wamekuja wamepost kuhusiana na hii issue, wameandika kwamba bwana msanii na star wa CE na star, wameandika kwamba msanii na star CEO wa WCB Wasafi Diamond Platnumz ametangaza rasmi kuwa siku ya Alhamisi hii Novemba 16 mwaka huu hapa 2023 atamtambulisha mkali mwingine mpya ambaye amemwaga wino kwenye lebo hiyo. Diamond amesema kwamba anatamani sana watu waone kiasi gani nchi hii imejaliwa vipaji, ambapo ameposti video inayoonyesha yeye Diamond akiwa na wasanii wengine wa pale WCB, viongozi wa lebo hiyo na watu wengine kwenye timu yake, ambapo kwa pamoja wamemwagia sifa msanii huyo mpya kabisa kwa jinsi alivyo mkali wa kuandika, kuimba na muonekano bomba wa kisanii. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Bwana, kama ulivyosikia, kwa siku ya kesho bwana ndo tutajua which is which. Siku ya kesho ndo tutajua kwamba bwana kumbe msanii mwenyewe mpya ni huyu D Voice Genie au ni mwingine, lakini all in all kesho ndo tutafahamu. Lakini kwa sasa hivi ndo hivyo, speculation zinazidi kuendelea kusambaa huko mitandaoni na watu wakiwa wanadhania kwamba D Voice Genie msanii ambaye ameshawahi kutoka na nyimbo ya kuachana shingapi, kama nakumbuka ni nyimbo fulani hivi ya Singeli, jamaa aliimbaga ile kwani kuachana shingapi, kuachana bei gani. So yule msanii ndo watu wamekuwa wakihisi kwamba anatolewa kesho na Diamond pale WCB. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako. Kama una msanii yoyote ambaye unahisi kwamba sio, labda unahisi kwamba sio D Voice Genie, ni msanii mwingine, weka maoni yako ni nani, na kama ni huyu, je, unahisi kwamba anastahili na atafanya poa, na ni uamuzi mzuri kwa Diamond kumchukua msanii huyu kumweka katika lebo yake, au ni uamuzi mzuri kwa huyu msanii kuingia mkataba pale WCB kuwa chini ya management hiyo? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.